Bila shaka ameshafahamu mapungufu na ubora wa kikosi cha Simba, lakini pia mwalimu anaendelea kumuona na kumtrain vile anavyotaka kila siku. Unaona kwamba atakavyokuja kuingia kwenye kikosi ana nafasi ya kuingia moja kwa moja au anaweza akawa anaingia na kutoka au yani unadhani ataanza vipi?
Andikwa kokote kwamba yani it's a given kwamba Mpanzu anakuja anakuwa masihi kwenye hii timu. Sijui kama mnanielewa hoja ninayojaribu kuijenga.
Nakuelewa.
Kwa hiyo si tumtegemee kwamba ndio atakuja kuongeza kitu, lakini sio kwamba eti ndio timu itakamilika pale. Yani bado kutakuwa kuna kazi ya kufanya, kwa sababu unajua kwa wote hapa ambao tumecheza semi competitive football, hatujawahi kucheza ligi, kuna tofauti kubwa sana kati ya mechi ambayo mnajua kwamba hapa tunacheza mechi ya mashindano na hapa tunacheza mechi ya kirafiki.
Na mechi ya kirafiki.
Ni vitu viwili tofauti. Hamnaga mtu ni watu wachache sana wanacheza vibaya mechi ya kirafiki, kwa sababu kwanza yani ile weight of expectation imepunguza mazingira ya wewe kuogopa kufanya kosa.
Una relax.
Ukishaogopa kwamba utafanya kosa, hiyo tayari kuna kitu itatrigger mwilini mwako. Lakini ukisha relax kwamba bwana, hapa mimi naweza nikajaribu kumpiga mtu tobo, naweza nikajaribu kumpiga mtu kanzu, una relax. Kwa hiyo kuna utofauti pia. Kwa hiyo ile hali ya mashindano inaweza ikamuia vigumu, kwa sababu naye ni mchezaji kama wachezaji wengine. Kwa hiyo yes, he's a good player, lakini mimi napunguza sana matarajio yangu juu yake, kwa sababu najua it's football, najua kuna kazi inabidi ifanyike na namtegemea kwamba ataingia kikosini, lakini I will only judge him baada ya kumpa muda, sio kama ambavyo kwa siku za karibuni nimeona watu kwa mfano.